Dadako yuko wapi? Kaa tu. Ketini tu, ketini. Mimi leo nataka kuzungumzia mambo na urembo, na ujumbe nimeutaja moja kwa moja kwa sababu watu wale waliokolea hiyo wakisikia imetajwa tayari hasira zinawaingia. Tunajua hata kama hawasemi, lakini huwa tunajua ni ujumbe ambao unahubiriwa na vita, hauhubiriwi na furaha kwa sababu marembo imekuwa ni kama mzimu wa shetani. Ni sawa sawa? Shetani ameweka hiyo kama mizimu yake. Namshukuru Vale, barikiwa sana. Msichana ambaye amekulia hapa bado amenipa heshima, na pia unavyomwangalia yuko katika hali nzuri, si ni sawa?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka wajua nyinyi wasichana wangu, sikizieni, msijisikie limau sana, msijisikie sukari sana, msijisikie Zuchu sana.
Zuchu.
Huo uzuchu una shida. Na unaona Ivoni vile alivyo. Kwani Ivoni anaogopa nini na unamuona amekaa vizuri?
Sa
Nakwambia haraka ya mambo, usiharakishe mapenzi kabla ya wakati.
wake.
Sasa unaposonga na kujipamba na vipuli unaharakisha mapenzi kama hujui. Sinawaambia, unapojipamba unaharakisha. Haleluya.
Amina.
Mary, how are you? Mbona umefunika kichwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, mimi nakemea roho ya urembo kwenu nyinyi wavulana na wasichana. Utakuta kijana kama Jackson amejaza maringi huku, mabling bling. Kidole hata akitembea kiko hivi kwa sababu kimejaa mabling bling. Wengine wanaweka zile za kwenye meno zaitwaje, silver. Sasa mtu hata kama si wakati wa kucheka yuko hivi tu, hivi zionekane. Yaani hata si wakati wa kucheka lakini mdomo ameuacha wazi, ili zionekane tu zile.
Kabisa. Kabisa.
Sasa pale ni hatari wapendwa, si ni sawa?
Amina.
Mimi leo nataka kufundisha kuhusu urembo na marembo. Haleluya.
Amina.
Amina.
Haitasomwa Isaya 45:9. Isaya 45:9 inasema ole wake ashindanaye na muumba wake.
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 Haleluya.
Amina.
Amina.
Lakini andiko hilo sitalitumia, natumia maandiko mapya kabisa leo kwa Biblia. Naenda kwa Ezekieli 27. Leo nafundisha marembo kwa lugha nyingine. Na kama utasikia, tafadhali badilika, wacha mzaha. Si ni sawa? Kama utaki kubomolewa, acha mzaha. La sivyo utabomolewa tayari na dunia. Dunia inabomoa. Haleluya.
Amina.
Na mimi leo nahubiri ujumbe. Ujumbe huu wa marembo huwa hauna urafiki na mtu, sawa? Unahubiriwa ni kukata twende twe.
Twende.
Kwa sababu mtu akikwambia acha marembo unaona ni kama anakuonea. Lakini anakuokoa maisha ya na jehanamu. Haleluya.
Amina.
Naenda kwa Ezekieli 27, nitasoma moja tu tena, nasoma mwenyewe. 1 mpaka 3, si ni sawa?
Ehe.
Nisikize kwa makini. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Maandiko yanasema hivi. Haleluya.
Amina.
Amina.
Kwanza sijafanya assessment. Kitabu chako kiko wapi? Toa kitabu na kalamu hapa. Next week ndio nayo. Kitabu na kalamu iko wapi? Kweli umeniomba ruhusa, nenda. Ama uko sawa?
Acha tayari nisome.
Sasa ni sawa sawa. Haya, fungua hicho kitabu. Haya, nataka nione. Very good. Kama mmetii ni sawa sawa. Very good, eh? Yule yuko nayo very good. Sara, ehe. Very good. Mmetii. Soma vikaratasi hapana. Next week muone mwenye duka bwana, uwe na record, si ni sawa sawa?
Sawa sawa.
Naenda kusoma kitabu cha kinachohusu marembo binti Tiro, si ni sawa sawa? Haya, nisikize alafu nitaeleza tu yote. Ezekieli 27. Tiro ni jina lingine la shetani, sawa sawa? Tiro ni jina lingine la watu wanaofanya biashara na shetani, na biashara hizo zinahusu biashara za urembo na uzuri, si ni sawa sawa?
Amina.
Aya, Ezekieli 27 inasema hivi, neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, mfanyie Tiro maombolezo. Mfanyie Tiro nini?
Maombolezo.
Maana ufalme wa Tiro unaenda ukiisha. Wewe mwanadamu, si Biblia imesema wewe mwanadamu?
Mwanadamu.
Na haya ni maono Ezekieli anaona, wewe mwanadamu mfanyie Tiro maombolezo. Tiro maombolezo yake ni kwamba sisi wachungaji tumejitolea kuhubiri kwamba marembo ni huko ndiko kufa kwa biashara zake na Tiro mwenyewe, na tutahubiri kwamba urembo ni Haleluya, ili watu wakapate kupona.
Dhambi. Dhambi. Amina.
Haya, inasema hivi mstari wa pili, umwambie Tiro, ewe ukaae penye maingilio ya bahari, uliye mchuuzi wa watu wa kabila nyingi mpaka visiwa vingi. Bwana Mungu asema hivi, wewe Tiro umesema mimi ni mkamilifu wa uzuri. Mkamilifu wa nini?
Wa uzuri.
Yaani Tiro anakamilisha watu. Kama wewe pengine hauna nywele za bandia, anakukamilisha na nywele za bandia ili uwe mzuri. Yaani yeye ni mkamilifu wa nini? Na biashara zake za uzuri ni vipodozi, kuanzia marashi, nywele za kubandika, wigi, vile vitu vinawekwa juu juu ya kichwa vinabandikwa, si ndio hizo? Sawa, mapete, mabling bling, manini, hizo ni biashara zote, marashi, biashara zote za nani? Binti Tiro. Haleluya.
Amina.
Na ukitaka kujua ni kweli, nenda saluni, ndio utajua Tiro anaishi hapo. Maana yale maneno yanayoongewa saluni, ukitoka hapo umebadilika na umevunja. Kama ni nyumba yako umeivunja, kama ni watoto wako umevunja, kwa sababu stori zinazoongewa saluni ni hatari. Si ni sawa? Kwa hiyo binti Tiro hapa, wacha nimalize mstari wa 4. Mipaka yako ikati ya moyo wa bahari, wajenzi wako wameukamilisha uzuri wako. Yaani watu wanaomfuata Tiro wamekamilika kwa uzuri. Ukisoma hichi kitabu vizuri, ni biashara ambazo zinafanywa, inazungumzia mambo ya meli. Wametoka Tarshishi, wako katika bahari. Je, ni vitu gani vinasafirishwa kupitia bahari? Ni vipodozi, ni nywele bandia, ni vitu vyote vya urembo na mawigi. Hiyo ni biashara inapitia bahari, inapitia Tarshishi. Tarshishi ni Spain, inapitia huko Ulaya, alafu inakuja tena hapa kwetu, si ni sawa? Kwa hivyo vitu vyote vya upodozi vinazunguka vinaletwa Afrika ili watu wajipodoe watoke katika imani. Mimi ninawaambia leo, ukisoma hiyo 27 inazungumzia vitu vyote vya upodozi, na leo watu wengi wameingilia mambo na kujipodoa. Utakuta mtu amebwaga nywele mpaka huku, mwingine amepaka kucha, ni Tiro huyo, si ni sawa? Mwingine amepaka vitu hapa, mwingine amenyoa hizi akatoa, alafu akaweka zingine. Kuna zingine za kalamu, si ndio? Mnazijua. Mwatafuta nini uzuri, si ni sawa? Kama tunatafuta hivi vitu vyote ili tupate kuwa wazuri, je, Yesu alikuwa mzuri wa umbo? Wacheni niwaambie, Yesu yule anayeonekana kwa masinema si ye, si ni sawa? Yule si soma Isaya 53 hapo 2 na 3.
Si
Isaya 53 2 na 3. Huyo Yesu ambaye alikuja hakuwa na umbo la uzuri. Yeye hakuwa na umbo la uzuri.
la uzuri.
Wachana na yule mwanadamu yule Robert Powell anayecheza sinema pale. Yesu mwenyewe aliyekuja, maandiko yanamdescribe. Isaya anatabiri yule Yesu aliyekuja. Soma hapo 53:2 na 3.
Isaya mlango wa 53 mstari wa 2.
Ndiyo.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo
na kama mzizi katika nchi kavu.
na kama mzizi katika nchi kavu.
Yeye hana umbo wala uzuri,
Yeye hana umbo wala uzuri. Huyo ni Yesu.
na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Twende. Na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Twende.
3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Tatu tu.
Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu.
Alidharauliwa, Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa. Huyo ndiye Yesu ambaye Isaya anazungumzia kwamba Yesu atakuja duniani na ataondoka. Kwanza hana umbo la uzuri, hana uzuri, alidharauliwa. Ukiangalia katika Yohana 1:43, pale kuna Filipo na kuna Nathani. Wanasema hapa Nazareti kunaweza toka nini kizuri? Kumbe Nazareti ndio kwa kina Yesu, lakini Nathani anamwambia Filipo, hapa Nazareti mji huu kuna kitu gani kizuri? Maana huyo Yesu mwenyewe hana umbo zuri, hana mazuri, yake mazuri yake ni ya roho, ya roho. Sasa walipodharau ndio Yesu anatokea na anamwambia Filipo yale ya kwake yote, mpaka anasema kweli wewe ni Bwana. Yesu alidharauliwa, hakuwa na umbo la uzuri ya kuonekana kwa nje, japo katika roho alikuwa na uzuri. Sasa mkiona yule Yesu wa sinemani amebwaga manywele hivi, mnasema yule ndiye. Yule ni mwanadamu mwenzako anaitwa Robert Powell, yule si Yesu. Si ni sawa? Kwa hiyo Yesu tunayemjua tunamjua kwa maandiko kwamba hakuwa na umbo zuri wala hakuwa na uzuri, hakujipamba.
Amina.
Mbona wewe unamtumikia Yesu na unataka uzuri? Kwa nini unang'ang'ania uzuri na yule unayemtumikia hakuwa na uzuri na wala hakujipamba aonekane kuwa mzuri? Kwa hiyo ukijipamba kuonekana kuwa mzuri, unaingia kwa biashara ya binti Tiro. Sasa wewe unakuwa mtu ambaye unamwabudu nani? Shetani. Haleluya.
Amina.
Nazungumzia mapambo kwa sababu imeingia hata wanaume. Wanaume wa siku hizi unakuta nywele wamezisonga, wengine wamezishika na uzi, zingine zimeanguka huku, zingine huku, wanaweka vipuli hata wanatoboa huku. Wanaume hao, si ni sawa? Wengine wameingia katika mambo yasiyofaa, wamekuwa hata si wanaume, ni wanawake tena. Mwili pia wamechoma, wamekuwa weupe. Mwanaume kamili anafaa awe rafu, akimenya sima, akimenya, ukigongana naye unasikia uchungu, lakini siku hizi unagongana na vijana hata
Na eh?
haleluya. Akimenya sima namna hiyo unaona sima imemenywa, sio mchezo umefanywa.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi visoft mwanaume anatembea hivi.
Zamani.
Sasa wewe, wewe ni mwanaume gani sasa wewe?
Eight, eight. Ah, kabisa. Ah.
Yesu hakuwa na umbo zuri na hakuwa na uzuri. Yesu alikuwa akipasua kuni, Yesu akipiga randa. Wewe unataka uone umbo zuri, mbona mwang'ang'ania uzuri wa nini? Na Bwana wetu Kristo hakuwa na huo. Haleluya.
Amina.
Bali uzuri wake si wa umbo, bali ni wa ndani, ni wa roho.
Ndani.
Haleluya.
Amina.
Nataka niwafunze, kuna mfalme mmoja Tanzania anajiita Mfalme Zumari.
Mari.
Mfalme Zumaridi. Zumaridi ni jina la shetani, si sawa?
Eh.
Nisomee hiyo 28:13. Ezekiel 28:13.
13.
Sasa ikiwa mtu ambaye amejipodoa kama yule mama wa nchi ile jirani, siku hizi hatutaji, kuna vita vya mtandao, tunasema tu nchi ile jirani. Huyo mama anaitwa Zumaridi amejipamba kweli. Haleluya, kila kitu amewe, alafu anajiita yeye ni mtumishi wa Mungu na yeye ni mfalme Zumaridi.
Amina. Nimeweka.
Je, jina Zumaridi linatokana na Mungu ama linatokana na nani? 28:13. Twende.
Inasema Ezekieli 28 mstari wa 13, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
Ndiyo. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, hakiki na yakuti manjano na almasi
akiki na yakuti manjano na almasi na yunuti na almasi na zabarajadi na
zabarajadi, na shonamu, shohamu na yaspi,
shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu.
yakuti, ndiyo, ndiyo,
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Amina. Huyu ni shetani, ndiye mwimbaji huyo.
Shetani
Hizo zote ni zana.
za shetani
Sasa Zumaridi ni nani?
huyo huyo.
Alafu kuna mtu anajiita mfalme Zumaridi, alafu yeye anasema ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Haleluya! Si mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ukijiita majina ya shetani wewe si kwanza, anavyovaa, anavyojipamba.
Siye
Zumaridi huyo unayemsikia huko ameweka kila nywele, yani hata akitoa hivyo vitu anakuwa ni shetani mwenyewe, maana akitoa si yeye te. Kwa hivyo sisi vijana wapendwa, jipende ukiwa asilia, si ni sawa?
Amina.
Jipende tu naturally, wacha kujiongezea vitu. Haleluya, si ni sawa?
Amina.
Na hata mavazi yetu yawe mavazi ya kustiri. Unaona sasa Vale hivi amekaa, yuko free kabisa, yani anaweza kukaa mapaja yake akapanua, hana shida, si ni sawa? Lakini kutaingia msichana skati liko hapa, eh? Mimi nahubiri hapa, Zumaridi unaniroga tu, eh? Unaniroga tu hapa, na mimi nataja Zumaridi. Mavazi nayo yawe mazuri, si ni sawa? Ili tuwe watoto wazuri, vijana wazuri. Na haya mambo mkiyasikia mtadumu katika utakatifu, lakini yule ambaye hatayasikia, si kitambo ukikutana naye atakuwa anajificha. Kwa sababu utakuta anatema mate na kitumbo kikombwa, na mjomba aliingia matatu akaenda Malindi. Haonekani te.
Ingia mtini.
Kwa sababu vijana ni kuharibu hao ndio Tiro hao.
Hapo.
Wanaharibu tu. Alafu anageuza mtaa. Suruali iko hapa chini, ukutana mtu masuala iko hapa chini ya matako, akitembea yuko hivi, vipi bwana? Hatari hiyo. Namalizia na Ezekieli 27:17, madawa 27:17, nisomee hapo.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 17.
27:17.
27 mstari wa 17. Yuda na nchi ya Israeli walikuwa wachuuzi wako, walitoa badala ya
Ehe. Ndiyo. Yes. Kidogo, Yuda na nchi ya Israeli walikuwa wachuuzi wako. Unasikia wachuuzi ni wauzaji, si ni sawa?
wauzaji hao, Walitoa badala ya bidhaa yako
Walitoa badala ya bidhaa yako ngano ya minithi na mtama na asali na mafuta na zeri.
ngano ya miniti na mtama na asali na mafuta na zeri.
Zeri ni dawa. Zeri ni nini?
Dawa.
Sitazungumzia madawa ya kumeza, mimi nazungumzia madawa ya kulevya. Ndiyo biashara hiyo ambayo inapitishwa baharini, ile kokeni ikiletwa Afrika ni hiyo kokeni ikija Afrika, unga ile wanaramba hawa vijana humu mtaani, wakisharamba ile kwisha, ndiyo biashara za Tiro huyo, na kuna mawakala wake ambao wanamsaidia hiyo kazi.
Dawa.
Kwa hiyo hebu angalia madawa ya kulevya ilivyoharibu watu. Alafu hawa wanaotumia madawa ya kulevya pia wanajipamba, pia wanajipaka marashi, pia wanatumia Carolite. Zote hizo ni biashara za Tiro ambazo tukianza, nimewaambia kuna meli ya Tiro iko baharini imebeba vitu vya Tiro, si ni sawa?
Amina.
Hiyo meli imebeba mpaka dawa. Hizi dawa mnaona vijana wanauziwa huko, madawa ya kulevya, akikaa yuko hivi, eh? Ukimwambia polisi anakuja anageuza kichwa hivi, badala ya kukimbia anageuza kichwa, anaona yuko mbio sana basi, lakini yuko hapo hapo, si ni sawa? Kwa hivyo sisi hapa tuchungane sana, si ni sawa?
Amina. Amina.
Biashara za Tiro tuachane nazo. Namalizia na Ufunuo wa Yohana, nimegusia madawa ya kulevya hapo, mmeona shida hiyo. Meli iko baharini ya Tiro imebeba nini? Na watu, Biblia inasema wanaofanya biashara naye wametajirika sana.
Sana.
Ni biashara gani hizi zinazotajirisha sana? Eh? Hizo hizo za kulewa, za kulevya na kulewesha watu, alafu na mawigi na biashara za masaluni, kucha, cosmetics zote hizo zote ni biashara za nani? Tiro, na ziko baharini bado zinakuja. Je, mtapona?
Jina la Yesu.
Mtapona, maana zinakuja. Wanaume siku hizi wanapaka kucha, wanaume wanapaka wanja, wanaume wanapaka ina, wanaume wanakuna nazi. Haleluya. Wacha tuende kwa Ufunuo nikiwa namaliza.
Hey.
Ufunuo 18:15, nisikize vizuri, ni andiko la mwisho. Naunganisha na binti Tiro hapo. Haya, ninasoma Ufunuo 18:15. Inasema hivi: na wafanyibiashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake. Si unasikia, wauza unga wanapata mali kwake, wauza wigi wanapata mali kwake huyo Tiro, wauza vipodozi na wauza nywele wanapata mali wapi? Kwake. Watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake. Yaani watakaa kando na ye.
Hey.
Maana huyu Tiro ama shetani hataishia vizuri.
Kwa hiyo watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza. The same ukisoma Ezekieli 27 inasema ombolezeni binti Tiro.
Tiro.
Hapa napo wanaofanya biashara naye, maajenti wake wataomboleza, kwa sababu mwisho wote wataishia vibaya. Kama unaua watoto wa watu kwa kuwapa madawa ya kulevya, we utamaliza vizuri kweli? Kuna mtu alikuwa anaitwa Akasha, King of Drugs, aliuawa Uholanzi kwa kupigwa risasi. Na hata hivi leo kuna wengine wanazidi kuuawa kwa kuumiza watoto wa watu. Kwa hiyo yoyote anayefanya hizo biashara, wakati unauza wigi na hivyo vitu na watu wanakufa katika roho, biashara kama hiyo itakufanya wewe uandikiwe dhambi na uchanganyikiwe. Ndio nakuta mtu anaweza kuwa amefungua saluni kubwa, manicure, pedicure, masaji, lakini hiyo biashara haitadumu. Itaenda itafika mahali mwenyewe ashikwe na ugonjwa afe. Yaani ni kuomboleza. Kwa sababu gani? Wale wanaojipodoa kutoka kwake mwisho wanaenda kuumia. Mtu anajipodoa, akitoka hapo anaenda anadungwa mimba, anaenda anaolewa ndoa mbaya, si anawaua hao. Yeye mwenyewe anayefanya hizo biashara haishii vizuri. Angalia watu wanaofanya biashara kama hizo hawamalizi vizuri. Hizo biashara mwisho huenda zikafungwa, mwingine akafungua tena ikaanguka. Maana hizo ni biashara za nani? Binti
Tiro.
Na binti Tiro mwisho wake ni maombolezo, hakuna kingine.
Lezo.
Hata kama utajipamba vipi, utajipodoa vipi, wewe pamoja na binti Tiro na maajenti wake nyote mtaanguka na itakuwa ni maombolezo. Kwa hiyo msiingilie vitu kama hivi. Maandiko inamaliza ikisema, wakisema ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri, ulipambwa huo mji. Na huo mji ni nani? Sio mji, ni wewe. Mji ni wewe, na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu. Huo mji ni nani? Wewe unayejipamba, wewe ndio huo mji, ole wa huo mji. Si ni sawa? Na nguo nyekundu, nguo nyekundu ni danger. Nguo nyekundu ni yale nimewaambia, mapaja wazi, matiti nusu, Si ni vitu kama hivyo, si ni sawa? Mgongo wazi, shingo nusu iko, mgongo wazi. Mgongo wazi iko, si ni sawa? Hizo ni nguo zinaitwa nyekundu kwa sababu zinahatarisha maisha ya mteule. Wekundu uliotumika pale ni hatari, kwa sababu kuna mtu ameokoka na ndio sasa ameingia anashika shika imani. Akiingia katika kanisa anakuta dada amevaa jinsi limembana na nguo zimembana. Huyu mtu ataingia katika majaribu. Sasa hiyo ndio wekundu wa hizo nguo. Haya, pastor anahubiri haleluya, Bwana Yesu asifiwe, akiangalia pastor akipiga jicho hivi anasahau Mathayo, anarudi kwa Luka. Sasa unakoroga iba kwa sababu umekaa na nguo nyekundu inafika huku. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ukiangusha pasta ni kuombole.
Omboleza.
Haleluya, kwa sababu wewe ndio umemtia katika majaribu.
Amina. Karibu.
Kuna mapasta wengine hawana nguvu za roho. Msichana dada akiingia tu akae pale mbele alafu atafute fresh air hivi.
Kwisha.
Mathayo hakuna tena hapo. Hapo Mathayo ameondoa. Haleluya.
Ameondoka.
Ndio maana ninawaambia tujae neno tushinde nguvu za giza, si ni sawa?
Za giza. Amina.
Haya, na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Haya ni mapambo yote. Si unaona mapambo yanazungumziwa yote hayo. Kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa. Wale waliotajirika kwa mapambo utaisha kwa mara moja, inakuwa ukiwa. Ukiwa ni mahali hakuna kitu tena, si ni sawa? Alikuwa tajiri kweli kwa kuuza vipodozi, anauza cosmetic, anauza nywele za kubandika, lakini kwa dakika moja maandiko inasema kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa. Aya, anauza madawa ya kulevya, mara dakika kidogo amekamatwa, amefilisika, kwa sababu si biashara nzuri. Kwa hiyo yoyote anayetumia mambo ya Tiro na kujiunga na Tiro ni kufilisika. Vijana wangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Hii andiko limeisha kweli? 17. Na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia, nao wote watendao kazi baharini wakasimama mbali. Yaani watu wote waliokuwa wakileta vile vitu, wasafirishaji au marubani wa meli, Watasimama mbali waangalie binti Tiro na maajenti wake wanapopata shida, si ni sawa? Tunapoongea kuhusu mapambo, ninawaambia tu wapendwa, kitu cha kwanza ukiingilia mapambo, hata kama ni kusukwa hizo line ni 100, ni sawa? Hiyo 100 siku hizi kuna nyama hata ya 100, si ni sawa?
Kabisa.
Yani unaenda kupeana mtu 100 badala ununue nyama ule. Kama ni wigi, kuna mama anaweka wigi, wigi ziko za 50,000, anabandika wigi ya 50,000 badala waelewane na mume wake wanunue shamba.
Kabisa. Shamba.
Wewe unaweka tu 50,000 uonekane na uko na mume, watafuta nini?
Ni ya wiki moja.
Si umeolewa eh? Watafuta nini? Haya, kama ni hayo mengine yote ni hasara, kwa sababu ukiangalia mtoto analala njaa, unafanya watoto wako wamekuwa kama sungura, wanakula mchicha na kabeji kwa sababu umeweka wigi ya 5,000, si ndio eh? Kwa sababu hii roho itakuingia. Ukizaa watoto ni watoto wale sukuma na mchicha ili upate wigi, bila hivyo hautapata, si ni sawa? Na pengine mume wako anatoa pesa nzuri, anakwambia hii ni pesa hii, lea watoto vizuri. Wewe unaenda unachukua makabeji mabonge namna hii kama vichwa vitatu. Vibwaga hapo vichwa. Watoto wakiuliza chakula, ambia angalieni kabatini, jikabeji kama hata latishia hapo ndani. Wewe waenda kuketi saluni masaa unapigwa blow dry. Alafu unalipa 5,000. Hata ni laana kwanza. Ndio maana kuna maombolezo katika mambo na binti Tiro na mapa. Haleluya. Mmenielewa wapendwa?
Amina.
Sitaki niwapeleke sana, lakini pelekeni huu ujumbe mahali. Kama ukimwona mtu anajipamba, uwe tayari kupambana katika Injili, si ni sawa?
Amina.
Na wacha nikwambie, ujumbe wa urembo haupenyi rahisi. Ukigusa ujumbe wa urembo, jua uko tayari, maana hata ukitoka hapo kusengenywa Ujumbe wa urembo haupiti rahisi, hata kukataliwa utakataliwa, lakini mwisho Roho atawatembelea wale wote wanaokupiga vita, si ni sawa?
Asengeni.
Kwa hiyo ukiwa na roho ya kupenda ya kujipamba pamba, kwanza ninasema una roho ya usharati tayari ndani yako, na pia una roho ya tamaa.
Amina.
Ni sawa? Natamani niweke kama fulani. Haya, huna hizo pesa. Kama huna hizo pesa, kama hutakuwa mwizi, utajiuza mwenyewe ndio upate hiyo wigi.
Mwenyewe.
Na sasa unaingia katika dhambi, si ni sawa?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini je, hebu angalia Yvonne pale, zile nywele zake, na ukimwangalia ana shida gani?
Ana.
Kwanza hata watu wanapenda wanawake simple kama hivi. Angalia Vale hapa, yuko very simple. Very very simple. Angalia Lydia pale, very simple.
Usini.
Sitagusia Mary kwa vile amefunika kichwa, nitamwacha tu.
Bana.
Very simple, si ni sawa? Kwa hivyo yeye hana shida, mimi najua Mary haezi songa. Yeye hana shida. Lakini we unayeng'ang'ana, wacha niwaambie kitu kimoja, kupendwa hakulazimi.
Kulazimishwi.
Wakati unang'ang'ana ndio upendwe, unalazimisha, si unalazimisha?
Eh.
Wacha mtu akupende vile ulivyo, sio umlazimishe akupende.
Natural.
Sasa ukimlazimisha, si ni hasara hiyo? Haleluya.
Amina.
Love is reciprocal, inatoka pande hii na pande hii, sio upande mmoja.
Hii.
Ukinipa upendo na mimi nikupe upendo, lakini sio nijilazimishe mimi kwa kujirembesha ili unipende.
Bado.
Au ukipenda huo urembo ikiisha. Ndio maana wengi wanaoa makeup.
Utaniacha hapo
Mtu anaoa mwanamke amejipamba, siku ya harusi tunaona kujipamba.
mpaka nyuma. Ehe.
Magi dadake huyu kuna msichana alikuwa hapa hapa tu, akamfuata Magi. Magi, yani hizo ni lugha za Tiro, eh? Sikiza lugha za Tiro.
Aha. Aha.
Magi, mimi nilikuwa niende Ulaya lakini siendi, nataka nione harusi yako. Na usiwe na shaka Magi, nitakupamba, nitakupeleka saluni, nikugharamie mimi, nikupambe vizuri. Magi akamwambia stop.
Hapo hapo.
Wa, there, there.
Hapo hapo, tulia tu hapo hapo.
Ehe.
Mimi sina haja na vipodo. Na harusi ya Magi si ilifanyika,
Uduzi.
Si ndio?
hakuna kujipodoa, hakuna nini, na perfect mpaka leo, si ni sawa?
Safi sana.
Yes.
Kwa hivyo mtu atakufuata, nitakulipia. Hebu fikiria Tiro, shetani alivyomjanja, atasimamia akupeleke tu saluni upakwe pakwe vitu, upakwe pakwe vitu, alafu ukirudi hapa unatudanganya, ukifika nyumbani ni kinyanya kizee.
Janja sana. Eh. Mwambie Zlatan kanunue keki. Bana.
Baada ya 1 week umekuwa kinyanya kama ambaye umehariwa na fisi. Kinyanya, kinyanya chenyewe. Kwa sababu ya biashara ya nani?
Ya Tiro.
Binti Tiro, unafanya mwanaume wa watu anaomboleza.
Bana.
Haleluya.
Hey.
Be real. Unaona mimi hivi sasa hivi. Ni kunyoa na nyoa, niko na kipara. Lakini hiyo si shida, si sawa?
Eh.
Lakini nywele zikianza kutoka, hati ni nywele za white.
Aha.
Siwezi paka dye.
Uzee umefika jamani, na maandiko yanasema mvi ni heshima, si ni sawa?
Exactly. Kabisa.
Ukiwa na mvi wewe ni mtu una heshima. Sasa mimi nianze kusema mimi napiga dai huku, kina Raila wako 90 lakini nywele zao nazionaje?
Black.
Black, kwani wale hawana nywele nyeupe? Ni hiyo wanapiga biashara za nani?
Be.
Za Tiro.
Satiro.
Haleluya. Kwa hivyo jamani, vijana wangu, mimi sipendi urembo.
Amina. Ah, safi kabisa. Safi.
Napenda vitu natural, si ni sawa?
Kabisa.
Ukipata mtu natural ni afadhali. Muhimu ni usafi.
Safi.
Muhimu tu ni usafi. Oga vizuri, tengeneza nywele zako vizuri, piga mswaki vizuri, piga brush vizuri, viatu vyako, piga pasi yako vizuri, alafu utoke hapo nje uone kama utakataliwa. Tembea tu namna hii
Sawa. Simple.
uone kama utakataliwa. Very, very simple.
Nakwambia ni very simple.
Big boss. Very simple.
Wakikuangalia unawaangalia hivi, unasema shauri yenu.
Kabisa yani.
Haleluya.
Kabisa.
Amina.
Haya, maswali twende zetu nyumbani, maswali twende zetu nyumbani, maswali twende zetu nyumbani. Wacha nianze na nani? Naanza na kule kwa pale pale mkono uko juu. Haleluya, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwani kujipaka marashi ni vibaya?
Keti tu, keti tu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Marashi yametajwa sana haswa katika vitabu vya kale, haswa tunaona mahali pa Mambo ya Nyakati, nafikiri wa kwanza 16, Asa alipokuwa amekufa, maiti yake sasa inapigwa marashi, si ni sawa?
Marashi.
Na mimi siungi mkono kujipaka marashi kwa sababu inaleta harufu ambayo hiyo harufu itafanya ikuletee shida baadaye, si ni sawa?
Amina.
Japo imetajwa kwa Biblia, lakini logically katika akili yangu na katika roho, je, unataka nini? Kama una harufu, hiyo harufu yako wacha mtu akupende hivyo hivyo. Maana kila mwanadamu ana harufu ya, wewe una harufu yako, huyu ana harufu yake.
Okay.
Sasa ukificha ile harufu ndio upendwe, marashi yakiisha na hayajanunuliwa sasa itakuwaje? Itakuwa ni vitu ambavyo tunajiwekea tu gharama. Unaweza kuishi simple. Niliwaambia mimi naoga na sabuni ya panga. Nikipata mafuta ya nazi sawa, kama hakuna twende twe. Haleluya. Mambo mengine mengi ni ya nini? Haleluya. Kwa hivyo ni hivyo, marashi sio dhambi. Kwanza nakataa, sio
Sio dhambi.
Sio dhambi.
dhambi, lakini inachangia kitu fulani, si ni sawa?
Amina.
Ni kama vile tuseme pombe. Pombe kweli ni mbaya, lakini dhambi yake inaanza na matendo yale utatenda, si ni sawa? Kwa hiyo unaweza kunywa glasi moja ukasema, mimi nikinywa hii glasi moja niko sawa, lakini ni tamu ile, utaitaka ya pili, mwisho utataka chupa, alafu mwisho utaingia kwa vita na ushara, kwa sababu ya kuanza polepole.
Exactly. Piga dozi Shirati.
Kwa hivyo marashi nayo unaweza kusema mimi najipaka tu marashi, lakini kujipaka kwako marashi kutavutia mambo fulani ya lakini sio dhambi. Sijui kama mmenielewa.
Umeelewa?
Lakini katika hekima yangu mimi ni kwamba haifai uongeze vitu, wacha uwe natural, si ni sawa?
Amina.
Tuseme kama okay, kwa mfano nipeane mfano, Sara anaishi na marashi, si ni sawa? Aliyemtongoza siku hizo zinazokuja ampate akiwa anatumia marashi, ameingia kwa ndoa anatumia marashi, siku akiacha ndio awe na harufu yake kamili, watakubaliana?
Gumu.
Kwa sababu marashi inaziba kitu, si inaziba kitu. Wacha usikie harufu yangu, si ni sawa?
Ni kweli.
Haleluya. Sasa vile unaziba, siku ikikosekana ndio sasa unakuta mtu anakuambia mimi sikutaki bana. Sikujua kwamba ni hivi, kwa sababu umekuwa ukificha kitu. Haleluya.
Amina.
Amina.
Haya, mwingine.
Mimi kwa hiyo swali ya sera.
Sawa.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Na kupaka ponzi ni mbaya?
Ponzi ni nini?
Ala.
Si ni kama makeup bado hiyo.
Ponzi ni nini?
Makopa.
Na hebu nifafanulie.
Ponzi nakaa kama poda poda hivi, but hiyo ni kwa kala ingine, si
Si hiyo
Hiyo
poda.
makeups sasa hizo.
ni hizo sasa.
Hizo bado ni makeups. Si ni ile mtu unapaka wakati kama unataka kufanya nini.
Yaani ni inafanyaje?
Ni kama poda kabisa, lakini ni zile nani zingine za makeup za kuziba labda kama kuna vichubua vichubua kwenye nani zako kwenye uso, ama sio hiyo?
Acha sikuziba, sikuziba.
Hapana.
Ni kupaka tu ile kupaka
Si ndio, kama
Kuna zengine
kabisa.
unazima na nani
Yaani
wewe, kwa mfano na
unaziba zile ma
ukipaka
pimples hivi wato wanini
pimples kama zimekuwa kubwa unatoa kabisa. Ndio hizo.
huwa wapaka zito.
Mimi najuelea
zitoke.
Zitoke zizibe, yani zile uso wako kuwe smooth.
Lakini tuelewane kwamba hivi vitu si dhambi, si ndio?
Mimi katika hizo vitu mnazotaja, hata hiyo marashi mmetaja, nimesema si dhambi, lakini kwa hekima ya kibinadamu isiwe unataka kuziba kitu, si ni sawa? Hata hiyo marashi nimesema si dhambi, lakini kwa nini uizoee sana?
Shida.
Ni kitu unaweza acha, si ni sawa? Lakini sio dhambi. Nataka mnielewe, si ni sawa? Haiingii katika sehemu ya dhambi, lakini je, jipate uko natural, si ni sawa?
Amina.
Hiyo tu ndo nasema. Sio kwamba ati ni dhambi, ati nimesema kwamba hiyo ni dhambi, lakini ina madhara yake.
Yeah.
Kuwa natural, uwe fresh, si ni sawa? Kwa sababu matokeo yake ni hata okay, huyu anasema nimezigundua hizo poda, unapaka hivi alafu ukitoka unang'ara, si ndio?
Unakuwa unashine hapo sasa.
Sasa uking'ara wataka nini huko nje? Huko nje wataka nini?
Wataka nini?
Ukang'are vipi huko nje? Jamaa wako huko, jamaa wanangojea. Haleluya.
Amina.
Sara, ulikuwa na jambo? Ndio hiyo.
Kuna nyingine, kwa mfano ununue nguo alafu hizo nguo zikuwe ziko nyingi, alafu zipulize yale marashi, pia ukivaa itakuwa pia iko tena.
Kama wataka kutumia marashi tumia tu Sara.
Tumia.
Si hivyo nauliza.
Hatuna shida na wewe. Tumia tu, hakuna shida.
Ushamaliza wewe ushauma uendelee ama?
Ili zisinuke ile baridi.
Ni sawa, haina shida. Wewe weka tu, haina shida, hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Evone ongea tukienda, Evone ongea.
Sina swali.
Huna lolote. Haya, hapo nyuma Lydia.
Mtumishi, mimi niko sawa.
Jackson, tumsiseme mko sawa nyote, tutakaa hapa mpaka jioni.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Chenye mchungaji amefundisha ni kitu chengine simple but it's a very serious thing ambayo tukizingatia itatusaidia sisi wateule na sisi ambao tumemjua huyu Yesu. Unaweza chukulia ni vitu vidogo marembo, but it's a very dangerous thing kwa sisi wateule, kwa sababu unapojipaka hizo vitu ama unapotaka kujipaka hizo mapodapoda mingi, okay, na zile poda za watoto hizo siongelee kuhusu hizo, but naongelea kuhusu hizi makeups. Makeups mtu unapaka, unapata umejipaka hivi, umejipaka vile. Sasa wataka kutokaje? Mwenye taro mimi mwenyewe hata nikikuona umejipaka hivyo, yani nakuonanga kwa sura nyingine tofauti mpaka wanashangaa. Okay, ni mimi lakini sijasema mtu fulani.
Pua ndefu.
Yani nakuona yani kwa sababu utapata wengine basi amejipaka mpaka anakuwa kama pepo jamani.
Jipua kama
Maana unaweza ona mtu mpaka ushtukie anze sasa nikemee huyu ama ni vipi?
alafu na akishajipaka hivyo anabadilisha sauti, tafadhali.
Kwa sababu vipi? Ehe, unaona?
Tafadhali.
It's a very dangerous thing ambayo maybe you can see its beauty, but kama vile Biblia inasema, kabisa ya kwamba wapenzi wako wanakudharau, wanatafuta roho yako. Yeremia 31 nadhani. Yeremia 4:31 ya kwamba unajiona kuwa mzuri lakini wapenzi wako wanakudharau.
4:30.
Utambua kweli wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, lakini mwisho wako utaenda dungwa mimba uachwe.
Jehanamu.
Sawa, unaharibiwa, mwisho wa siku unaachwa hivyo hivyo, alafu unaanza kuja sumbua wazazi huko.
Wale wanaokuambia umzuri hawatabeba hiyo mimba.
Hawata nani, mwisho wa siku unaenda unaingia jehanamu bure. Tujitunze ndugu zanguni. Vijana pia tusiwe na ile tabia ya kwamba unaenda unanywa denge. Hiyo ni tabia nyingine mbaya ambayo bado imekataliwa.
Vitu umechinja huku, chinja huku, kula bonge la chinja.
Unaenda unapiga chinja ya kazi gani? Ama unaenda unavaa hiyo mwarisho huku, ama unaenda unavaa nguo imekubana huku kwa miguu kama bana,
Yaani ni kama mtu amekunya mavi ananing'inia. Yaani nguo iko huku, yani bonge mimi hata ushindwa ule ni ile ni nini jamani?
Uraibu gani? Yaani ni uraibu tu wa kidunia, watu wameona watu wanafanya then wanafuatilia.
Alafu na sijui hizo costume za uzwa wapi, costume hati kubwa kutoka huku.
Siku hizi wanaangalianga meni kwa sababu
Sasa ile costume hati ndio imebaki juu, suruali iko hapa chini.
wanaangalianga zile meni kwa sababu huwa ziko bei ghali, sasa ndio maana wanaona
Nakwambia ukichagua mtu kama huyo, wewe kwisha, wewe na Tiro kwisha.
kabisa.
Ukileta jitu la muharisho,
So hizo ni vitu vingine dangerous sana,
amehara tayari, wewe bado unaye. Yeye ashahara tayari bado.
tujiepushe nayo.
Haleluya. Atwende Suma, masaa yanaenda tafadhali.
Tumsifu Yesu.
Tulieni, tulieni vijana, tulieni.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi katika huu ujumbe, yani mtu anapojipamba, yani ni kana kwamba anamwambia Mungu, ulikuwa hufai kuniumba hivi, ulikuwa unataka uniumbe hivi.
Ehe.
So nachotaka kusema ni kwamba yani venye uko, yani uko natural, yani uko vizuri tayari. Mimi nikiangalia haina haja ya kwamba ujiapply vitu ambavyo vitakuletea madhara mbeleni.
Ehe.
Kwa hivyo yani natural is beauty.
Ehe, nature. Natural is beauty. Unaona kweli hivi vitu vya kuchora chora, umechora hapa katika mambo na kidunia inaleta kansa. Mara umejipaka Umejipaka sijui lipstick hapa, mara mdomo unaanza kuwa mwekundu wote, ukifura kuja hivi. Umeanza mwenyewe tu kupaka hizo vitu. Kuna wengine wako allergic, ukipaka tu mara moja mara mbili mdomo wote mwekundu, hata haina haja upake tena, umekuja mpaka huku mbele. Kama ni hapa unakuta macho yanaanza kuoza yenyewe hapa. Na kama ni huku unajipaka hayo mafuta mnayosema, unakuta usipopaka wewe ni mzee tayari. Usipopaka ufai. Mary, can we speak to you? Speak in English. Nini wanja? Ni dhambi.
Aisha.
Aisha hii? Si vizuri. Si vizuri usipake, si ni sawa? Utavutia mambo fulani ya kishetani, si ni sawa? Ukianza kuweka vitu kama hivyo, kuna mambo ya kishetani yatakuandama, si ni sawa? Tuseme kutakuja ndoto, utanyongwa usiku, maana unaweka vitu vya shetani, si ni sawa?
Kwanza wanyongwa kweli.
Kwa hivyo usiweke, si ni sawa Mary? Kwa mara ya kwanza Mary ameuliza swali, si ibada tunaendelea vizuri jamani?
Sana.
Tuko imara tena, swali zuri sana namna hiyo. Atwende Valentino. Karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi nitakuuliza swali. Aha, kama mtu umelea nywele zako kwenda blow dry ni dhambi?
Keti tu. Keti tu. Hapo sina jibu la moja kwa moja kwa sababu maandiko inasema nywele za mwanamke zikiwa kubwa ni fahari ya mumewe, lakini tukiangalia Biblia iliandikwa na manabii waliokuwa wanatoka sehemu za Israeli, Middle East, si ni sawa? Na wale watu wa kule naturally nywele zao ziko hivyo, si ngumu kama sisi za watu wa Southern Sahara. Sisi tuko Southern Sahara, si ni sawa? Wale wako hapa wako juu ya Sahara, sisi tuko South. Sisi ni nywele ngumu. Sasa hapo kwa blow dry sitakujibu kwa haraka, labda nitafute ufafanuzi katika roho, si ni sawa? Kwa sababu ni kweli kabisa vale vile nywele zako zilivyo haziwezi kulala kama za wale bila kupaka mafuta na nini na nini. Na kama kupaka mafuta inaweza kuwa si vibaya, basi nitakujibu baadaye, si ni sawa? Kwa sababu sina jibu la moja kwa moja kusema kweli, siwezi tu kuamka nikasema napinga kitu bila mwelekeo, si ni sawa? Kwa hivyo tutasaidiana, nikirudi kwenu nitawapa jibu, sawa? Yesu akinifunulia. Sina jibu la moja kwa moja kwa sababu sisi nywele zetu ni ngumu na kuanguka hivi lazima mafuta, haziwezi kuanguka hivi zenyewe. Zikikua hivi tu straight zinakatika katika, si ni sawa? Kitambo zilale huwa zinahitaji mafuta. Kwa hiyo ukiona mtu amelaza nywele namna hiyo, kuna vitu ametumia. Na sina jibu la moja kwa moja kusema kweli, Vale utanisamehe, si ni sawa? Maana naweza kukujibu kimakosa. Salimia, unasemaje? Salimia, uko sawa? Uko sawa? Hautaanza kupaka paka makucha hapa? Ama nipite huko kwenu nikikuta na kipuli kimoja uko hivi. Kipuli kimoja umekiweka hapa, kingine kiko hapa. Mabling bling watembea hivi. Aaron, sema uko sawa? Ukiweka vitu kama hivyo tu umeanza kumuinvite shetani ndani ya na yeye hata kuacha, utaomboleza wakati yeye pia ataomboleza siku za mwisho, si ni sawa?
Ya mzima mzima za mwisho. Amina.
Nashukuru sana kwa vijana wangu. Jackson, mshikie kamera wetu naye aongee kidogo. Mshikie, ni mtumishi kati yetu, tusiondoke bila kumpa nafasi. Mlenge yeye wakati anaongea. Songa tu mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu tena.
Amen.
Ni kweli kabisa yale ambayo mtumishi anatufundisha, si makanisa yote ama si watumishi wote ambao wanaweza kukueleza ukweli jinsi Biblia inavyozungumza ama jinsi Mungu anavyotaka kwa mtu aliyemwamini ili aende kwa taratibu Mungu anavyotaka. Si makanisa yote, lakini hapa kwa sababu tuko na hiyo neema, mimi naweza kuwasisitiza ya kwamba tusiachilie haya maadili kwa mwenendo wetu na hata jinsi vile tuna kila sehemu tunayoenda tuwe watu wa kulinena hili neno ili wenzetu walipate kwa mwenendo wa kuonekana kabisa kwa wazi.
Amen.
Isije tukaenda tukihubiri ndio, lakini sasa tukiangalia kile unachokihubiri hakina muonekano ndani ya mwili wako, itakuwa ni makosa na itakuwa sa mbele za Mungu wako unamkufuru Mungu. Kwa hiyo mimi ningependa kusisitizia kile ambacho mchungaji anatufundisha, basi muwe mtakishika na kitakuwa nguzo ndani ya maisha yenu.
Urembo si kitu kizuri, ni kitu kabisa kinapendeza tu macho ndani ya maisha ya mwanadamu, lakini mbele za Mungu si kitu kizuri. Ndio maana Biblia inakataa.
Amen.
Amina.
Amen.
Ona hata wale ambao, ona, ukitaka kujua kweli si mambo mazuri, wale makahaba wanaouza mili yao, hivi vitu wanatumia, wanavitumia kwa nini? Ni kwa sababu ya kuvutia yale mambo yao wanayoyafaa.
Biashara inoge.
Ile ni biashara wanafanya, na hivyo vitu ili biashara yao iendelee ni lazima wafanye hivyo vitu. Na sisi kwa sababu hatuko kwenye hiyo biashara, basi tufuate vile Mungu anavyosema. Mbarikiwe kwa hiyo.
Amina. Tusimame tu kwa miguu yetu. Oh, yeah. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna hakuna hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna hakuna Wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni wewe ni Elia Tsuma, tufungie ibada hii.
Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu.
Asante Yesu. Yes.
Wacha Jehova nikupe sifa na utukufu, maana Bwana imekupendeza mchana wa leo.
Ndiyo Baba. Yes. Ndiyo.
Umeweza Bwana kuwa na mafundisho mfalme ajabu mahali hapa.
Yes.
Mfalme ajabu, zidi Bwana kuwa pamoja nasi, zidi Bwana kutupigania ili Bwana tukazidi kuenenda sawasawa na mapenzi.
Ndiyo. Ndiyo.